Ama yeye apate utukufu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Unaimba ili wakujue au Mungu apewe utukufu?
Unaimba ili uwe maarufu duniani, star wa dunia nzima, au Mungu ainuliwe. Bwana Yesu asifiwe. Ehe. Haya, pointi ya pili hapo ni Mungu ana majira na nyakati zake. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati unaweza kuwa unaomba mbele za Mungu, Mungu nahitaji nipe jambo fulani fulani, lakini Mungu akikuangalia kwa wakati huo, akikupa hilo jambo hauwezi kustahimili. Maana yake kuna vitu Mungu anataka kushape, akutengeneze ili akishakupa uweze kuvimiliki.
Ndiyo. Sawa kabisa.
Bwana Yesu asifiwe. Anaweza kakupa vikapotea tu kwa sababu kuna tabia fulani fulani bado hujaziacha.
Bado haujaacha. Sawa.
Kwa hiyo anatamani akutengeneze kwanza, ili akishakupa hicho kitu hata yeye pia usimsahau. Mbarikiwe.
Wapendwa, si tumepanuliwa zaidi? Si tumepanuliwa zaidi? Na niliwapa ushuhuda juzi, nikawaambia wapendwa, nilipokuwa naomba kupata mtoto, si niliwaambia? Niliomba nikatamka vitu. Nikasema ingekuwa ni enzi za Hana, Samueli ningemleta hapa. Samueli angeletwa hapa madhabahuni. Lakini nikatamka nikasema, ukinipa mtoto wa kiume nitatengeneza madhabahu. Na nikaitengeneza hii hapa, ina umri wa Samueli. Jamani, si mama alisema? Na mimi nimekuwa jasiri kwa sababu mama alitoboa hiyo siri. Asingesema mama nisingesema. Hii ina umri wa Samueli. Na mzee anajua, alipofika tu nikamuelezea. Mungu akinipa mtoto nitatoa nini? Madhabahu. Nikaungamanisha. Ndio maana Mungu akashawishika zaidi. Si ndio wapendwa? Hayo ni maombi ya nadhiri. Nadhani tuende swali la ngapi? Maswali mawili yamejijibu kule kwa mama na hapo, na maana yamebaki matatu. Naomba nisomee hilo jingine.
Swali la tatu liliulizwa,
Ndio.
mali tunazozitafuta na mafanikio tunayoyatafuta yako upande wa nani? Upande wa shetani au upande wa Mungu?
Ndio. Mali tunazozitafuta.
Kipengele cha pili, kwa nini watu wa mataifa wanafanikiwa kuliko waliookoka?
Ndio. Hayo ni maswali mawili. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tumesikia swali kwamba kwa nini sisi tuliookoka tuna mafanikio madogo, si ndio? Ila walioko duniani wana mafanikio makubwa. Halafu hapo kuna nini tena kingine? Mali tunazozipata zinatokana na Mungu au zinatokana na dunia, si ndio? Lakini mimi ningeenda tukasoma Mwanzo. Kwenye Mwanzo ni kama tutapata namna ya uumbaji wa Mungu. Si unataka kujua? Twendeni kwenye Mwanzo ili tupate namna ya kujua kwamba mali ni za shetani au ni za Mungu. Twendeni kwenye Mwanzo.
Kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza kuanzia ule mstari wake wa kwanza.
Ndio. Ndio.
Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi.
Kwenye uumbaji Mzee Peter ndio lilikuwa na Mzee Peter, si ndio? Swali hilo alikuwa anauliza Mzee Peter kwa ajili ya wote. Tunaanza kuangalia namna tu kwanza, mali ya kwanza ni uumbaji. Unanipata vizuri? Mali ya kwanza ni uumbaji. Hii dunia ina mwenye nayo. Ya kwanza kabisa, hii dunia sio ya mtu, ina mwenye nayo. Mwenye mali hii dunia, mpaka hata serikali sio yao hii dunia, si ndio? Tunaigawana gawana tu kwa kugombana gombana, wakati akija mwenye nayo anaikunja kama nini? Si ndio Biblia inasema hivyo? Siku itakapofika hakuna cha nani. Haya, tuendelee kwa sababu sipo huko.
Nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu,
Nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, haikuwa na kitu chochote kabisa.
na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji.
Na giza lilikuwa juu ya vilindi ya uso vya maji.
Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji.
Roho ya Mungu ikatulia juu ya nini? Ya uso wa maji.
Mungu akasema,
Mungu akasema
iwe nuru, ikawa nuru.
iwe nuru, ikawa nuru. Naona vitu tumeanza kupata hapo. Tumeanza kupata nuru. Utajiri wa kwanza ni nuru. Hivi ikiwa giza siku zote wewe ungekuwa unacheka hivyo? Mama nani, ungekuwa unacheka hivyo? Ingekuwa giza hapa tungekuwa tuonani. Ila roho ya Bwana ikafanyaje?
Mungu akaiona nuru ya kuwa ni njema.
Ndio.
Mungu akatenga nuru na giza.
Nuru akatenga, Mungu akatenga nuru na giza.
Mungu akaiita nuru mchana na giza akaliita usiku.
Pigieni Yesu makofi kwa sababu ndio mwenye nuru. Akatenga, ikajulikana mchana na usiku.
Mungu akasema, naliwe anga katikati ya maji.
Ndio. Na ndio maana ngoja nikupe siri sasa ya mafanikio. Hapo ndio tunang'ang'aniaga sisi wana uchumi. Yaani maombi yako yote ukitaka umtenge shetani na wewe, tunaangaliaga hapo. Unanielewa mwana wa Mungu? Tunaangaliaga hapo. Na ndio maana ukinikuta chumbani nimejifunga, ninaomba mafanikio, simtaji shetani hata robo. Unanielewa? Simtaji hata robo. Kinachonifanya ning'ang'ane, nang'ang'ana kumkumbusha Mungu akasema. Namuuliza, ulisema? Satakumbuka ili alitimiza neno lake. Hey, mimi siongelei shetani, wanasema Freemason, si mimi sijui. Maana kama ni Freemason hawa nao wameumbaniziwa huko huko. Yaani waumbaji wote hapo tuanze kupeana wewe vipi? Tuendelee. Mimi siwezi kumpa mtu aliyeumbaniziwa huko huko.
Mungu akasema, naliwe anga katikati ya maji, likayatenge maji na maji.
Ndio.
Mungu akalifanya anga, akayatenga yale maji yaliyo juu ya anga na yale maji yaliyo chini ya anga.
Ndio akaanza kututengenezea, yaani Mungu akaanza kutengeneza mfumo. Yaani nitoe mfano, naweza nikaona kwamba baba na mama, mimi nitawatolea mfano baba na mama. Baba na mama walioana wakiwa hawa tu. Hawa tu. Ukiwauliza wakati wakiwa wawili walianza kupanga mipango wao wenyewe hawa wawili, wakasema tutanunua shamba endapo tukija kuwa na watoto watatukuta tunalimaga. Tutanunua hiki, wanaandaa mazingira ya watoto hivi.